Jioni ya leo. Karibu kwenye jioni ya leo.
Unajua kuna saa penzi ulilopo kama unakuwa ulielewi unabidi uulize msimamo. Unaelewa? Unaulizia msimamo wa penzi hili.
Maana ulielewi.
Ili upate hatima yako.
Mbona hatima yangu sielewi?
Maana unaona kama upo afu haupo.
Yaani hivi mpaka lini? Kama vipi basi niambie tu.
Na hapo unakuwa kwa nini unauliza hivyo?
Si amna mwelekeo labda wa ndoa.
Yaani wewe
Yaani una muda una
Kwa unajua sio kila penzi lina mwisho wake ni ndoa eh?
sasa unakuta wewe unataka iwe hivyo afu mwenzio umuelewe.
umuelewe.
Ah. Hapo inategemea mwanzo mlianzaje ili ndio mmalizie mwisho.
Kwa hiyo
Unajua
Kwani mnakuwa mnaanza mkiambiana kuwa mnaenda kuchezeana?
hamna kuchezeana.
Sasa
Unajua unaweza ukasema mimi nakupenda, natamani niwe na wewe, lakini kadri siku unavyozidi kukaa unaweza kuona huyu sio mwenzangu, vitu anavyoviomba. Mkikaa ndani ya dakika 5 kanywa bia 16. Unasema huyu hapa nimemuoa giant, mwanajeshi mstarajiwa. Anafanya vitu, ukienda naye supermarket aelekei kwenye vyombo kama wewe Dina. Dina nimeenda naye supermarket, anaelekea kwenye vyombo, kwenye vijiko, mabakuli. Msichana sasa hivi anaelekea kwenye simu. Mkiingia tu pale kapotelea kwenye perfume. Kwa hiyo unasema mbona huyu kama hatuendi kwenye boti moja? Ndio pale sasa unasema huyu unaanza kujiuliza.
Unaanza kujiuliza sasa. Huyu na ili boti nashuka muda wote.
Alafu unajua kuna muda Dina unakaa na mpenzi wako unamwambia mimi napenda hivi, napenda ufanye kazi. Hivi niambie nikupe mtaji. Ah bwana, kwani mimi nakwambia mimi mfanya biashara? Unaona, mbona weekend utulie nyumbani? Bwana, kwani mimi kabati nikae ndani? Unaona, anaikanyaga katiba asubuhi.
Heka heka. Ndio.
Unaona huyu siwezi kufika naye huyu.
Roma ni vipi?
hiyo si mmoja anakuwa amekolea sukari kama vile imeikolea tayari, alafu mwingine anakuwa bado anajiuliza uliza kwamba ndo tunaenda naye au tunafanya iliishe.
Kuna wakati mwingine huyu mtu anakuwa ana vyote, mkifika kama supermarket anaenda upande wa kuchagua sufuria, kuchagua kochi zuri, mapazia, unaona kabisa huyu ni mama wa familia, yani anaona vitu vizuri vizuri. Na bado sio unayemtaka, unaotaka wao wanaotaka perfume na simu.
Ah, unajua kuna burudani, alafu kuna penzi na ushauri.
Ushauri na saa.
Wale wanawake wanasuka twende kilioni pale unapata penzi na ushauri. Hadi viwao wanakufundisha usiku. Lakini ule wa starehe, unajua kuna starehe alafu kuna kawaida. Kwa kifupi Dina nisikilize, mimi si mwanaume, si hatujui tunataka nini. Hatujui wewe unajua unataka nini?
Amueleweki.
Mimi najua. Sema mimi sijui Mpoki.
Unaweza kama mtu kajaliwa anapita hajui.
Wewe umesema unajua hujui?
Mimi najua nachokitaka. Kwa mwanamke
Unataka nini?
Kwa ule kuwa naye umelizika naye.
vizuri kabisa, najiachia, napendwa.
Kweli? Basi Roman anaoa mwakani.
Bado.
We.
Hayo maamuzi mazito kidogo.
Kata Kiu. Jioni ya leo.
Kwa hiyo wale wanaosema awamu hii imekopa sana, ndio awamu ambayo imejenga reli yote pia. Na tusingeweza kujenga kwa pesa za ndani, ilibidi tukope tujenge. Lakini ukiacha reli, kuna mambo mengine kadhaa yamefanywa ndani ya awamu hii na tusingeweza kufanya, lazima tukope. Na tunakopa ili tujenge leo kwa maendeleo endelevu ya leo na baadaye. Kwa waseme awamu imekopa sana, waseme pia ndio awamu iliyojenga sana. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, mikopo hii inataka kulipwa na lazima tukaze mkanda kukusanya ili tulipe. Na sisi bado hatujawa kuomba msamaha, lazima tulipe.
Dawa ya deni?
Umemsikia mama? Dadeni kulipa ili kufanya maendeleo.
Na unakopa ili maendeleo.
Hiyo ilikuwa ni kauli ya mama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alikuwa anazungumza hiyo leo Ikulu Dar es Salaam wakati wa utiaji saini wa kipande cha 6 cha ujenzi wa SGR kutoka Tabora mpaka Kigoma.
Naam. Okay.
Kwa hiyo alikuwa anajaribu kutoa ufafanuzi kwa wale ambao wamekuwa wakisema bwana serikali ya awamu ya 6 inakopa sana. Nakumbuka tulizungumza hapa kuhusiana na ongezeko la deni la taifa kama unakumbuka. Tukasema hapa kwa miaka misita tumekopa almost trilioni 40 na kitu. Na kwa kipindi cha kama miezi 6 tu tumekopa kama trilioni 20 na kitu. Kwa mama alikuwa anajaribu kujibia hiyo kwamba wanaosema bwana serikali ya awamu ya 6 imekopa sijui matrilioni ya pesa ya almost trilioni 20, wasisahau pia kusema ndio ambayo imejenga sana. Yes, na kama umemsikiza pia hapo amesisitiza pia kwa wale ambao wako katika vitengo vile ama zile taasisi ambazo zinadili na ukusanyaji wa mapato wafunge mkanda. Manake kufunga mkanda manake waongeze makusanyo.
Makusanyo.
Maana tutadaiwa hizi hela, tuna marejesho. Si ukikopa una rejesho.
Yes, lazima urejeshe. Kwa nikajaribu kufikiria, unajua tumekuwa tukiongeza makusanyo mwaka hadi mwaka. Kiangalia kumekuwa kuna kazi nyingi sana ambayo inafanywa na TRA ya makusanyo, ikaja hadi task force watu wakapiga kelele. Ila all in all nilikuwa nafikiria kwa nini tusiangalie kwenye kudhibiti upotevu wa haya makusanyo ambayo tunakusanya na saa nyingine yanakuwa hayatumiki kama tulivyokusudia. Tumeona ripoti nyingi za CAG zinaonyesha kwamba tunakusanya kweli, lakini kuna upotevu mkubwa. Kwa nafikiri tungeanza kwanza kwenye kudhibiti huko upotevu wa haya makusanyo ambayo tunapata.
Wanadhibitiwaje?
Wadhibitiwe kwa sababu wanafahamika. Wanafahamika hizi pesa namna ambazo zinachepuliwa kutoka katika ile kusudi kupelekwa, namna ambavyo zinakuwa misallocated. Kwa hiyo huu mchezo unafahamika, mfumo upo na unaweza kuwatambua nani na nani anafanya hivyo. Tukidhibiti kule, manake haya makusanyo makubwa na wawajibishwe.
Tudhibiti na wawajibishwe.
Naam. Lakini pia tuangalie pia namna ambavyo tunaweza tukawainua wafanyabiashara wa chini, hususan hao ambao wanaanza na startups hawa. Tuondoe niseme sio ni urasimu, bureaucracy na utaratibu kwamba ili uanze biashara fulani basi kuna viambata vingi, kuna mambo mengi utakiwa ulipie. Tukitengeneza mazingira ambayo atakuwa ni makusanyo, lakini je, anamwezesha yule anayeanza biashara au unakuwa unamua?
Hayo nayo ni makusanyo.
Yaani mtu akipiga mahesabu yake kwamba bana naanza biashara fulani pengine ya kuuza nguo, ili nianze natakiwa niwe na kiasi fulani milioni labda 5 au 10, lakini katika milioni 5 au 10 unakuta kuna kama 2 au 3, nyingine inakwenda sijui TRA, nyingine sijui inakwenda wapi halmashauri, nyingine sijui inakwenda wapi, nyingine sijui inakwenda wapi. Kwa hiyo tukatengenezea mazingira mazuri ambayo yatawasaidia kuwainua wafanyabiashara chini, nafikiri pia tutaweza kukusanya mapato ambayo yataweza kusaidia kulipa hii mikopo ambayo mama anasisitiza kwamba ni lazima ilipe. Lakini pia tuangalie misamaha ya kodi ambayo imekuwa ikitolewa kwa baadhi ya watu ambao wanajiweza, hususan matajiri. Sawa, sisemi misamaha ya kodi isiwepo, lakini tuangalie ipi ambayo tunaitoa na inasaidia vipi nchi. Sio kama naeleweka vizuri.
Tunajaribu kuelewa.
Lakini pia hawa wawekezaji wanaokuja basi wanapowekeza, tuwalazimishe wanapowekeza pia watumie vitu vya ndani. Kwa mfano sema tunajenga SGR. Kuna mtu ambaye amepewa tenda ya kujenga kutoka Tabora mpaka Kigoma. Badala huyu bwana kununua materials na vifaa nje, kwa nini tusiingie mkataba katika namna ambavyo tunamfanisha huyu mwekezaji aliyewekeza? Kwa mfano tukimpa tenda ya kutengeneza, ya kuvuna chuma pengine kule katika miradi yetu ya chuma ile.
Inatoshea.
Inatosha. Inatosha, tuna chuma kingi sana.
Hakuna mercury vinini nini fulani vinahitajika ambavyo sisi hapa hatuna, vinatakiwa vitolewe nje.
Wewe umeona kuna mwekezaji mwingine amejitolea kujenga kutokea wapi Ujiji sijui kwenda wapi, amesema yeye atalipia yeye mwenyewe kila kitu, alafu kaiomba serikali ije imkate mbeleni kwa atakapoanza sasa uwekezaji wake, kwa maana biashara. Kwa maana yake
Aandike vizuri.
huyu mwekezaji amelenga nickel sababu tuna nickel. Kwa hiyo maana yake kama atajenga reli, maana yake pia atakuja kutubana kwenye ukusanyaji wa nickel yake.
Jioni ya leo.
Haya, twende kwenye VAR. Vipi?
Hamna.
Na sisi tuna utaratibu wetu hapa, mtu akiharibu tunampumzisha. Kwa hiyo kwa mujibu wa jopo letu la jioni ya leo, leo tumwambia Oscar tusubiri.
Kuna jambo
Karibu nini?
Karibu aliharibu Alhamisi ile, Ijumaa na weekend aliharibu hapa juzi juzi. Kwa hiyo tumeamua tukae watatu kwa leo.
Alafu ukipataga nafasi ambayo unajua hawezi kujibu, huwa unashambulia sana.
Hana uwezo wa kujibu.
Anaitumia.
Anaitumia vizuri.
Yaani hapa namsaka kama mtu ambaye yuko kwenye kalandinga, hawezi kuongea chochote. VAR imesimamiwa na watu wanaojua VAR.
VAR.
Kwa hiyo hajui lolote.
Video assistance referee tupo hapa.
Sawa basi, bado tunaangalia tu vitu vinavyoambatana na kombe la dunia.
Na kombe la dunia lishapita, lakini kuna vitu vipo.
Imepita lakini bado ni nyingi, yani kila mtu ana engo yake ya nini ameona wapi, ehe.
Story ni nyingi. Ndio.
Na ndio ilikuwa tukio kubwa duniani kwa mwezi mzima, kuanzia tarehe 18 mpaka 18 mwezi wa 12.
Hii tunafunga nayo mwaka hii.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo.
Yaani wataki wasitaki, habari ya Messi kuchukua kombe la dunia tunafunga nayo mwaka hii.
Itabaki mioyoni, itabaki mioyoni.
Na tunafungulia mwaka, na ukizingatia kombe la dunia mpaka mwaka gani?
Mpaka miaka minne, 2026.
Miaka 4 tena. Na sasa hivi haifanyiki tena kwa nchi moja, inafanyika kwa sehemu tatu tofauti.
Sasa umeona? Inatarajiwa kufanyika.
Sehemu tatu tofauti.
Marekani, Canada na Mexico.
Okay.
Yes.
Yes, na timu zitaongezeka kutoka 32 hadi 64.
Sawa.
Sasa bwana, leo nimeona mabingwa World Cup mwaka 2022 kule Qatar, Argentina, wamewasili kule kwa Argentina bana.
Wametoa Manzese.
Wapi
Manzese Argentina.
wametua kule Argentina na wamepokea kwa shangwe kubwa sana.
Hatari.
Shangwe lake sio hatari.
Ule umati umeuona? Hawajakanyagana kweli, kana nasema hapa yale sija yale mambo ya mob nini ile ya kukanyagana.
Ya kukanyagana ile.
Alafu najua wamewasili alfajiri.
Yes.
Hebu angalia ule umati afu alfajiri.
Kwa nimependa
Hawajalala wale.
Pale kuna wezi wa simu kwanza.
na basi lao liko la wazi.
La wazi lazima.
Kwa wachezaji wote wanaona watu na watu wanaona wachezaji, eh?
Kama la Yanga lile. Au unachanganya Panado na mitishamba.
Kwa nini Yanga mpo? Kwa hiyo bwana nika najaribu kuangalia namna ambavyo wenzetu wamepokelewa kwa shangwe na yes, matukio yaliyotokea.
Matukio yaliyotokea
Na leo nasikia mapumziko, watu wanakula kuku tu kule.
Leo serikali imetangaza, unajua kule saizi ni saa 4 asubuhi, ndio Jumanne.
ndio asubuhi ya
Kwa hiyo kule serikali yao imetangaza kwamba leo ni siku ya mapumziko.
mapumziko kwa wale wanaofanya kazi wa maskani waendelee kukaa
Shangwe tu leo.
Na serikali ina changamoto kidogo ya kisiasa, unajua kuna makamu wao na kesi, kuna rais naye ana mambo yake bado hajamalizana na wananchi, lakini hii furaha ya kombe la dunia hii kama
maskani. Ana kesi
Inawasaulisha kidogo
imewasaulisha wananchi wa Argentina wote wako na Messi, na Messi anaendelea kufanya mambo makubwa bwana. Picha ambayo aliposti Lionel Messi kwenye Instagram account yake kombe la dunia, tunavyozungumza imeweka rekodi ya kuwa picha yenye likes nyingi zaidi Instagram.
akiwa ameshikilia kombe la dunia.
kwa mtu yoyote aliyewahi kuposti Instagram.
Mtu yoyote kama unakumbuka mwanzoni kabla ya huyu aliweka rekodi alikuwa ni Kylie Jenner, yule mwanadada, picha yake, alafu baada hapo ikaja ikapinduliwa na yai kama
Yeah.
Mtu mmoja aliposti yai tu.
unakumbuka. Aliposti yai tu, ikakubali kila mtu akailike ile.
Ilifika likes milioni 54.
Yes.
Manake picha ya Messi na likes milioni 60 na ambao ni idadi ya Watanzania wote.
Yes, milioni 60. Na pia imekuwa ndio picha ambayo kwa athlete, kwa maana mwanamichezo aliyewahi kuposti pia ikapata like nyingi.
Likes nyingi ya
Anavunja rekodi ya bwana Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Mbona mnamhusisha Ronaldo sana kwenye hii?
Si ndio alikuwa ana rekodi?
Yeye ndo alikuwepo, hakuna rekodi hiyo, kwa lazima tuiongelee. Yeye kwake ilikuwa na milioni 43 likes.
Binadamu.
Sasa huyu bwana kaja kaweka milioni 60.
Na bado inaendelea.
Na bado inaendelea.
Inaendelea, inaweza kuvunja rekodi.
Kwa sababu mapema tu leo haikuwa imefika 60, lakini mpaka saa hizi ndio imefika 60. Ilikuwa kama 50 na
Imefika 60.
Na ukiangalia hata Messi pia kwenye akaunti yake Instagram alikuwa na followers kama milioni 85.
ngapi sijui.
Sasa hivi alikuwa na milioni 385, sasa hivi ana milioni 403 hivi.
400 na ngapi sijui.
Kwa hiyo imepanda kama milioni 8.
Imepanda. Lakini mkubwa Ronaldo bado ndo mwenye followers wengi
Yuko juu. Ronaldo ana followers milioni 519.
tokea kuumbwa kwa mtandao wa Instagram.
Yes, kinachoongoza pekee kwenye followers wengi ni Instagram mwenyewe, ina milioni 580.
Jioni ya leo.
Ndio.
Ya mguu pande. Wiki hii tunaangalia tu vitu vitu tu vya sikukuu, mambo yasiwe mengi tumesema wiki hii.
Kabisa.
Jana tuliangalia umuhimu wa kupeana zawadi wakati wa sikukuu.
Ndio.
Ile Boxing Day ndio kazi yake, watu wafungue viparcel vya zawadi walivyopewa.
Tarehe 26.
Jana Mpoki uliuliza swali zuri sana kwamba hivi ni lazima sikukuu tule upilau, tule vizuri.
Tule vizuri
So jibu lake ni hili. Sikukuu chakula kipo kila siku.
Ndio.
Tunakula kawaida, asubuhi breakfast, mchana lunch, nini nini.
Mchana lunch.
Utofauti wa sikukuu unakuja hivi. Sikukuu ni celebration. Maana yake ni sherehe.
Sherehe.
Kuna jambo ambalo mnali sherehekea.
Nalisherehekea special day hivi.
Ni special day. Kwa hiyo hakuna sherehe bila chakula.
Yes.
Ni chakula ni sehemu ya sherehe.
Sherehe.
Na chakula ni sehemu ya kunogesha ile sherehe.
Sherehe.
Chakula ndio kitu kinachowaleta pamoja. Yaani ukishasema sherehe watu wanauliza kutakuwa na chakula? Umeelewa?
Maana sherehe bila chakula ni uhuni.
Watu bwana hamna hata chakula sasa huko itakuwaje? Yaani watu unakuosha wakata maini yani hawa.
Catering nani? Ukisema bwana catering Chilimo unasema
Kwa hiyo chakula kimekuwa ni sehemu ya tamaduni pia inayowaleta na kuwaweka watu pamoja.
Mtaka radhi huko. Ndio.
Mfano sikukuu za Christmas kila watu hula kulingana na culture yao.
Yeah.
Ukienda sasa hivi Bukoba, Kule utakuta ni ndizi.
Tende Bukoba. Yes, na samaki.
Zitapikwa kwa namna nzuri zaidi ya zinavyopikwa siku ya Jumatatu ambayo ya kawaida.
Ndio.
Siku ya sikukuu labda samaki atawekwa, yani vitu vitanogeshwa zaidi, maharage badala ya kutumika gani yatawekwa maharage gani. Yani pengine kuna maharage special.
Ndio. Pombe ya kienyeji
Ehe. Chakula huwa kinawaweka watu pamoja, waweze kubond kama familia, waweze kubond kama wageni, watoto, baba, mama, babu, wanakijiji wote wanakaa kwa pamoja kufurahi.
na wageni pia.
Na chakula kinaleta majadiliano, ndio muda ambao
Yes.
Ndio.
mnaweza kuzungumza hili na lile. Si mmekutana pamoja, mkishakula mnatawanyika, huyu yuko kule, huyu yuko kule, yuko kule. Kwa hiyo chakula ni sehemu ya kuwaweka watu pamoja na ndio kinogesho kikubwa cha sherehe.
Pamoja. Cha sherehe. Ndio.
Kwa Christmas watu watapika kulingana na tamaduni zao popote walipo, haijalishi ni mbuzi, ni ng'ombe, ni samaki, ni maharage, lakini watapika kwa namna ya utofauti, sio ionekane special.
Zao. Ili ionekane special.
Kwa chakula ni muhimu. Ndio mtu akwambia, yani hata sijui nitapika nini mie jamani.
Na siku hiyo hamna mwanamke anayeunguza nyama.
Siku hiyo
Jioni ya leo.
Sawa, tuwashe data.
Sasa data ya leo ni very simple. Yani unajua maana simple?
Ndio hiyo hiyo.
Kuna simple raba afu kuna simple ya urahisi. Kuna watu wanatengenezaga maneno, anakuambia mwisho wa mwaka kuna makafara, sijui mwisho wa mwaka watu wanatoa na sadaka, mwisho wa mwaka kuna matajiri wa mabasi, sijui wanafanyaje, mwisho wa mwaka ndio Mungu sijui anakuchukua, mwisho wa mwaka.
Kafara, sadaka.
Huo wote ni ujinga. Kwa hiyo tukubaliane hapa, huo wote ni ujinga. Nataka niwaambie ujinga kwa sababu gani?
Ujinga.
Nataka niongelee tu kwenye swala la ajali.
Ndio.
Hayo mambo ya kusevu, kufanya, kujiandaa na mwaka unaokuja ni akili yako. Mimi nataka niongelee kwenye ajali. Kwa nini ajali nyingi zinatokea mwisho wa mwaka? Ajali nyingi zinatokea mwisho wa mwaka kwa sababu ya ushamba na ulimbukeni ya baadhi ya watu.
Una uzembe.
Umo unatia uzembe unaingia kwenye ushamba umo. Roman, kuna mtu kanunua gari mwezi wa 11.
Ndio.
Anaenda Mwenge, anaenda Masaki, anaenda Mbagala, anaenda Tabata, anajiona tayari dereva. Hiyo sio highway. Hiyo ni misele hapa na hapa.
Ndio.
Ukitoka Mwenge mpaka Tabata umezidi sana, kama kuna foleni nusu saa umekizima kikopo chako.
Na leseni kaletewa nyumbani.
Na leseni umeletewa nyumbani, umempa trafiki hela, sijui whatever. Highway tunaongeleza watu wanaopata ajali wanasafiri.
Ndio.
Unasafiri, hujui gari vizuri, highway hujui, hujui ruti ndefu kama miguu inauma, mgongo unauma, hujui hiyo gari ina uimara gani.
Huna uzoefu. Ndio, ubora.
Alafu sasa mbaya zaidi, kwa sababu gari yako hamna anayekuzuia, leseni unayo, unajaza rafiki zako kwa sifa zako, unapiga mipombe, uko speed 120 unaongea na video call.
Ndio. Unaenda kwa bwaga Segera pale.
Pale pale kabla kufika Segera kuna sehemu inaitwa Kabuku. Pwa! Alafu sasa mtu anakuambia bwana hii ajali sijui, kumbe wewe kule baada upeleke upokewe wewe, ndugu zako wanapokea maiti.
Jioni ya leo. Na hili ni neno langu.
Twende.
Kuna msemo nimekutana nao unaosema kwamba unapokaribishwa mlo, labda unaonaga vile tunavyokula, labda karibu njoo tule, labda kuna chips zege pale na vijimishkaki, umeona eh?
Ndio.
Au umekaribishwa ugali, labda pale kuna bamia zake, sio mlenda, vidagadagaa.
Vimarage.
Ehe. Kwa sababu iko chakula utakilipia wewe, sawa? Basi usile tonge la mwisho.
Mbona kama unanisema mimi?
Umekaribishwa kula kidogo, kama suna nawa.
Kama suna.
Hata nyama unaweza ukachomoa kidogo, au kula mshikaki mmoja, mwache yale miwili. Ila kuna mwingine akialikwa anataka miwili yale alomwalika mmoja.
Miwili. Afu anachukua pilipili mpaka kwako anaileta kwake.
Sio kwamba tunajaribu kumsimanga mtu Yaani tunazungumzia zile ustaarabu ndio.
Ustaarabu, table manners.
Umealikwa kwenye mlo, kula, lakini usikombe ukawa wa mwisho.
Do.
Yule alokualika, yule alokukaribisha kwenye kile chakula, especially tunaokula labda kwenye kibanda cha chipsi, kwa mama ntilie, kwa nani, kwa nani. Vipi fresh? Karibu bana. Ndio hicho hicho kilichokuwepo mezani. Sio kwamba kakununulia sahani yako. Ndio hicho alichokinunua yeye, ndio mnashare. Basi hakikisha usio wewe wa mwisho kumaliza. Acha yeye amalize. Yeye si ndo alijikadiria, wewe si umetokea emergency.
Sasa mbona emergency ndio unamaliza?
Ila kuna mtihani mwingine mgumu Dina, mtu kakukaribisha, kuna kichwa cha kuku na paja. Hapo karibu bwana. Unasema sasa nifanye nini mimi hapa?
Uchukue kichwa au paja?
Mimi nachukua paja, acha tu nilaumu baadaye.
Usimalize tonge wa mwisho.
Mwachie mmiliki. Usitawale mchezo wakati
Chips zimebaki mbili, ondoka. Wacha amalizie mwenyewe.
Tia moyo.
Jioni ya leo.